Ninazo taarifa kwamba chuo chenu hiki kimepatiwa meli na mdau mmoja wa maendeleo, meli nzuri yenye uwezo wa kubeba abiria 180, na kwa kutumia vyanzo vyenu mbalimbali, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Bodi na mkuu wa chuo, mliweza kufanya kandarasi na mtu anaitwa Songoro Marine. Akaja hapa mkampa pesa mkamlipa ili arekebishe hiyo boti ambayo ni nusu meli iweze kuanza kufanya kazi. Lakini hadi ninavyoongea sasa hivi hiyo boti haijaanza kufanya kazi. Ni kitu cha kusikitisha. Sisi kama serikali haitufurahishi kwamba chuo kimetoa pesa zake ambazo ni pesa za serikali kwa ajili ya kutengeneza boti hiyo ianze kufanya kazi ya kuwapa mafunzo kwa vitendo wahandisi na mabaharia, lakini mkandarasi aliyopewa kandarasi hiyo amechelewesha mpaka sasa hivi haijaanza kufanya kazi. Nitoe maelekezo kwa Marine Songoro kokote aliko, ninajua anakopatikana ni wapi. Ndani ya miezi miwili afanye juu chini, meli hiyo ianze kufanya kazi. Huyu ndugu yetu Songoro amekwisha fanya kazi kubwa kweli, kazi iliyobakia ni ndogo, na ndio maana kupitia kazi yake tayari hiyo meli imeshapata leseni, bado leseni moja ya kuweza kuthibitisha kwamba inaweza kufanya kazi kwenye maji. Ni lazima aje amalizie hiyo kazi ndogo. Huu ni mwezi wa pili hajaonekana site, kwa maana ya kwenye meli kuirekebisha, na marekebisho ni madogo. Kila kitu kiko tayari kwa ajili ya kuwapa wanafunzi wetu. Simuleta pekee yake haitoshi kumfanya mhandisi na baharia ajione ni mahiri. Ni lazima aende majini. Uhandisi ni vitendo. Sasa hivi kuna issue inaitwa simulator ya watu unajiona huko kwenye meli, lakini ile sio meli. Ni lazima tuipate meli yenyewe iende kwenye maji, tuipate meli yenyewe ukosekose kaboti, tupate meli kuna mvuvi umkosekose, mvua inyeshe ikusukume huku na huku, ndio tutakuona kweli ni mahiri. Na hivyo sasa lazima ni Songoro aje amalizie meli yetu ianze kufanya kazi kwa vijana hawa ambao wamemaliza, ili wawe mahiri kweli kama jinsi tunavyowahitaji wawe. Ndugu mwenyekiti, ndugu mkuu wa chuo, wahitimu, mabibi na mabwana, licha ya juhudi zinazolenga kuweka mazingira bora ya mafunzo kwa walimu na wanafunzi, ninatambua kuwa zipo changamoto zinazokabili chuo chako, hususan ufinyu wa miundombinu, upungufu na ukosefu wa mafunzo kwa vitendo kwa wanafunzi, maofisa wa ngazi ya juu za ubaharia na upungufu wa wanafunzi kwenye shahada za elimu ya juu. Napenda kuwatia moyo kwa muendelee na juhudi zenu hizo, kwani kupatikana mapema kwa ufumbuzi wa changamoto hizo zitawezesha chuo kupokea wanafunzi wengi zaidi, maana suala hili litaongeza mapato na hivyo kukipa chuo uwezo wa kujitegemea.